Wakazi wa eneo la Kabete, kaunti ya Kiambu, waliamkia mayowe baada ya moto kuteketeza nyumba ya Peris Njoroge mwenye umri wa miaka 40. Peris na wanawe watatu, Susan Njeri mwenye umri wa miaka 22, Mark Njuguna mwenye umri wa miaka 16 na Edward Mbugua mwenye umri wa miaka 10 wakiaga dunia kutokana na mkasa huo wa moto walipokuwa wakilala.
Walipatikana wamekufia katika kitanda kimoja na msichana alikuwa katika chumba chake, alafu mamake alikuwa ameshatoka, ni kama alikuwa anajaribu mahali pa kuweza kutorokea, lakini exit ilikuwa pande nyingine. Ni kama moto ulikuwa umeanzia exit pande ambapo kuna mlango.
Tulikuta mama ameweza chomeka kiwango ya kutojulikana na watoto wake watatu, vijana wawili na msichana mmoja ambaye alikuwa katika college au wengine alikuwa katika secondary school na kijana mdogo alikuwa anaenda darasa ya tano.
Wakazi wakilazimika kusaidia katika juhudi za uzima moto baada ya wazima moto kuchelewa, familia ya walioaga ikitaka polisi kufanya uchunguzi ili kubaini chanzo cha moto huo.
Ile mambo nimeona hiyo miili imechomeka kabisa kabisa, hata huwezi tabua, lakini kwa sababu ya size, pengine unajua bibi ni size ya bibi na vile watoto wamefuatana, hiyo tu ndio jua tu tunaweza kujua kutabua huu mwili ni wa nani na huyu ni wa nani.
Tunaona sio gasi ilisababisha moto, kwa sababu gasi ililipuka moto ukiwa umewaka. Kwa hivyo moto ndio ilianza mbele, gasi ikalipuka kwa ajili ya moto.
Uchunguzi bado unaendelea kufanyika ndio tujue kiini hasa cha moto, kwa sababu hata gasi ililipuka baadaye. Kwa hivyo hatujaweza kusema ni kiini au chanzo cha moto, hatujaweza kubaini vivi.
Kamanda wa polisi wa eneo la Kabete Anthony Mbugu akisema kuwa uchunguzi umeanzishwa huku mili ya wanne hao ikipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Thogoto. Dennis Mwendwa, Undugu TV.